Karibu tena. Baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Magharibi wamekutana jijini Nairobi kujadili hatma yao. Viongozi hao wanasema wanataka kujipanga kama Mulembe kwani serikali inaonekana kuwatenga. Viongozi hao wanasema watakutana tena na wakati huu itakuwa ni katika kaunti ya Kakamega. Kwa mengi zaidi, wacha tuone jinsi mkutano huo ulivyokuwa.
Sisi kama viongozi wa sasa kwamba kuna pengo la uongozi katika upande ule wa magharibi. Kuna wale viongozi ambao wamekuwa kwa kule mbele, lakini tunaona kwamba masuala ya jamii hawayaangalii kikamilifu, na ndiposa tumejitokeza sisi kama viongozi ambao tuko sasa tuanze ule mjadala, alafu tukitoka hapa kuna mipango mingine ambayo tumepanga ili huu mjadala uendelee.
So tumekubaliana kwamba tunaenda kuwa na mkutano wa viongozi grassroots leaders wa mkoa wa Magharibi yote, kaunti zetu tano zote, on Monday kule Kakamega, na tunaenda kuleta viongozi wote wakuje tusemezane, tuwaambiane what is our way forward as a community, na tungependa tutembee aje, tungependa tuongee na nani.
We wouldn't have gotten where we are if there was leadership in the country. And that realization is what brings all these people together amongst us here and many more who will join. I believe we can put our heads together. Honorable Mugabe, Honorable Nabi, all these people have Milanya, they have people who are, have the capacity to be able to proffer some solutions to some of the issues. So we are not interested in attacking anyone, or we just want to consult amongst ourselves.
Na ni wazi sasa kuwa visa vingi vya unajisi wa watoto vinavyoshuhudiwa katika eneo pana la Magharibi hutekelezwa na jamaa wa karibu. Wito sasa umetolewa kwa wazazi kuwa karibu na wanao, kuwalinda na kuwapa malezi yafaao. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, huyu hapa Jeremiah Wekesa.
Ni wito wake mbunge wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga ambaye anadai kesi nyingi zinazowasilishwa katika afisi yake ya unajisi unatekelezwa na jamaa wa karibu wa mwathiriwa, na amewanyoshea baadhi ya maafisa wa usalama kutatiza kupata haki kwa mwathiriwa kwa kukubali rushwa.
There's a lot of interferences because you realize that most of the GBV cases that occur mostly are the children who are vulnerable and who live with these people, like stepfathers defiling their stepchildren, uncles defiling their nephews and nieces. So those are some of the cases that we really come across like on a daily basis. But by the time you start handling such a case, the extended family moves in. We get some policemen getting closer to it and they tend to corrupt the case, especially where mothers are involved. They pull aside the mother, give her some money. By the time you ask the mother and the child to come and confess, the case has already been interfered with. So incest is also another very, very big problem that causes some of these cases. Then the levels of poverty in Bungoma, not just in Bungoma. Let me just be specific, especially in Mount Elgon. A lot of these GBV cases are caused by poverty levels.
Aidha, Bi Wambilianga ameongeza kuwa wanashughulikia masuala ya dhuluma za kijinsia, akisema wanandoa wengi wanaodhulumiana na visa vingi haviripotiwi kwa kuogopa unyanyapaa.
Challenge when we get cases and identify them. Right from the identification level, there's a problem. Families take too long to come up and say their child has been defiled. This is because there's a lot of hindrances at the ground level. The family does not know where to report, and when they report to the police, fine, the OB is given, but the case is destroyed just at that level. Iko shida kubwa sana, and we should fix that as a community. Legislative level, it's not just at this level. Some law must be set right from parliament. What happens, and it must be fixed from up, so that when you get such a case and get to the ground, there's some legislation that has been passed and there's a law that has been passed. Such victims should not even be let to go back home.
Hata hivyo, mwakilishi huyo wa wanawake wa kaunti ya Bungoma amepongeza mikakati ya kukabiliana na mimba za mapema, akidai sasa visa vya mimba za utotoni vimepungua maradufu miongoni mwa wanafunzi.
We have several leaders. We have the church leaders, we have the school teachers, we have the principals, we have the politicians, we have just counselors who can get out and talk to these children. So all these efforts converted together and put together, I am sure We will get a solution. And I want to thank the people who have come up. We have young girls who have an association. For example, yesterday we had a group of girls, I don't know what they call themselves. We visited 13 schools in Mount Elgon, just doing mentorship. And this was just in one division. That was Kopsiro.
Vilevile anadai afisi yake inashughulikia masuala muhimu ya vijana, akisisitiza kuwa kuna mikakati ya kuhakikisha anawafaa na vifaa vya biashara.
I want to applaud the leaders who have entered into like sports. They have done tournaments. This keep our youth busy. They don't go getting idle. Personally, I'm planning to have a tournament from this August. I will do a tournament from ward level and we'll get teams right from the ground, ward, constituency, up to the final county level. That will keep them busy, and many other activities, empowering them, even with car washes. These are like boda boda, just to give them something to do for a living.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Na serikali ya kaunti ya Bungoma na ile ya kitaifa zimetakiwa kubuni mpango utakaosaidia kutoa matibabu dhidi ya wadudu aina ya funza ambao wamevamia maeneo tofauti eneo bunge la Mlima Elgon na kusababisha baadhi ya wanafunzi kutohudhuria masomo. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Marafiki ya Kimabole eneo bunge la Mlima Elgon, ambapo baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo walipokea matibabu dhidi ya funza, wakazi wakiongozwa na Joy Nangehe wanasema kuwa muda mrefu serikali imeachia mashirika ya kijamii kushughulikia swala hilo. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate taarifa hiyo kutoka Mlima Elgon.
Kwa jina naitwa Reverend Joy Nangeche Asibo. Tunashukuru shirika lile limetoka Kitale kuja kutibu watoto wetu funza, na huku kwetu Mount Elgon mashule nyingi siko na funza. Tunaomba serikali yetu wasaidie haya mashirika ili wasaidie wanafunzi wetu. Tumekuwa na furaha sana kwa sababu kuna watoto wengine wanakanyaka mguu chini bila kiatu, na choo zetu ni chafu, na funza ziko, wamewatibu na wakawavalisha viatu. Tunaomba serikali support hizo NGOs, na wakikuja hivi tunashukuru kwa sababu mlima wetu, mchanga wetu ni wa funza. Na hata kuna watoto wengine tumepata hata hawajawahi vaa kiatu. Imekuwa siku ya furaha leo kwa sababu wamepewa viatu na wamevaa.
Kwa majina ni Godwin Marote, mwalimu mkuu wa shule ya Kimabole. Siku ya leo tuna furaha kwa sababu tumepata wageni ambao wamekuja kushughulikia wanafunzi wetu, baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa na wadudu, na nashukuru kwa sababu najua wamepewa dawa ambayo itawasaidia, na wakiwa bila hawa wadudu watasoma vizuri na watafaulu katika masomo. Tunaomba kwamba waendelee kusaidia jamii hata na wanafunzi na hata kwingineko, ili wanafunzi wawe na afya. Wakiwa na afya watasoma vizuri. Tumeona kwamba wameletewa viatu, wamepewa dawa, wamepewa sabuni, wameoshwa, na sasa najua itawasaidia hata kule nyumbani wanakoishi. Hiyo dawa itaondoa hawa wadudu, hawatakuwa na hivyo virobota ambavyo vinasababisha wadudu.
Naitwa Benson Masinde, natoka shirika linaitwa Step 30 Kenya, tuko kule Kitale. Tumekuja leo hapa Kimabole Primary School kuwasaidia watoto na jamii ya maeneo haya, kwa sababu tulipata habari ya kwamba wamevamiwa na funza, na sisi lengo letu ni kwamba tuweze kuwasaidia hawa watoto pamoja na jamii ili waweze pia kuishi maisha mazuri ambayo hayana shida. Juu funza ikimwathiri mtoto akiwa darasani, akiwa shuleni, hakuna chochote ambacho ataelewa hata akifundishwa na mwalimu. Kwa hivyo sisi kama shirika la kikanisa tunaingilia kati kwa kuonyesha upendo ambao Mungu pia alituonyesha sisi kwa kumtoa mwana wake wa pekee pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. So tunaonyesha huo upendo kwa hii jamii ili pia wajue ya kwamba upendo wa Mungu ni mwema zaidi, haupagui na hauchagui. Mbali na hiyo pia hawa watoto wakiwa na funza ama hawa wazazi, kuna hiyo kitu inaitwa unyanyapaa kule shuleni ama hapa shuleni na kule nyumbani. Kwa hivyo tunawasaidia waweze kupona ili huo unyanyapaa uwaondokee na waweze kujifanyia shughuli zao kama watu wengine. Kweli kabisa tunaomba pia serikali, kwa sababu hili linakuwa ni kama janga la kitaifa, si kwamba tu wananchi wachache, ni wengi wameathirika. Kwa hivyo tunaomba serikali kupitia serikali za kaunti Ziweze pia kujumuika pamoja nasi kwa hii mpango ili tuweze kusaidiana, ndiposa tuweze kufikia kila mtu.
Na bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet limepitisha mswada maalum wa kuwezesha mawaziri katika kaunti hiyo kufika mbele ya bunge hilo na kujibu baadhi ya maswali kutoka kwa wawakilishi wadi. Kulingana na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti hiyo, Stephen Kemboi, ni kuwa hatua hiyo itaboresha utendakazi na uwajibikaji wa mawaziri katika kaunti hiyo. Ni kauli ambayo imeungwa mkono na wawakilishi wadi, baadhi yao wakikiri hatua hiyo itazuia uzembe miongoni mwa mawaziri.
This morning we've passed a motion to amend our standing orders. One, to enable us mirror what has been happening in the National Assembly and the Senate, where the respective County Executive Committee members will be appearing in our County Assembly to answer questions pertaining to their relative sectors and to also give a direction and also a statement on the state of development and absorption of their development and projects within their ward. Our standing order further goes to give very, very severe guidelines on whether, on when or on the event in which those CECs fail to appear at the County Assembly. And those very stern directions include even censure and, if possible, even impeachment of the said CEC whenever they take the summon by the Assembly lightly.
So it's now free that the CECs will appear to this Honorable House to ask some questions, so that they may ask some questions if there is a shadow work done in any county, in any ward, or delayment of projects, and also development, the absorption rate of the county development budget.
This is geared towards enhancing the oversight for the County Assembly to ensure that people of Elgeyo Marakwet realize value for money. Among the areas that was done is not only the issue to do with CECs, we have also others which has to do with administrative functions, including the conduct of the members of the Assembly and those members who are always absent during the time of sittings. In these standing orders, it has been taken seriously and to ensure that the oversight role for the county government of Elgeyo Marakwet is done very well, and to ensure that there is a lot of discipline apart from the rules of the speakers of the House.
Na mtazamaji, na ni taarifa ambayo inaniruhusu mie niende katika mapumziko mafupi, lakini usisonge mbali. Hapo awali nilikuwa nimekujuza kuwa leo tutakuwa na mchungaji wa kanisa la Full Gospel Malaba, Michael Kio, ambaye atatujuza mengi tu zaidi ya ni kwa nini visa vingi vya wanawake ambao wamepata watoto nje ya ndoa, wakipata ndoa nyingine wanaamua wanatoa uhai wa watoto wao na ili wapate kujiunga na ndoa nyingine ya mume mwingine. Tunauliza, kweli hiyo ni sawa? Hivyo basi kupata majibu kamili, nitakuwa nampisha Michael Kio aweze kutuelezea mengi tu zaidi ya visa hivyo. Karibu tena. Askofu wa kanisa la Full Gospel of Kenya Malaba, Michael Kio, amezungumzia swala la utata la wanawake ambao walijifungulia watoto nje ya ndoa na kisha baadaye wanawaua baada ya shinikizo kutoka kwa wanaume ambaye wanadai kumpenda lakini hataki watoto wake. Kio amesema huwa ni uhayawani wa hali ya juu sana. Kwa mengi zaidi alitoa wasia huu kwa wale ambao wanapendana, kwa yule ambaye ana mtoto nyumbani ama kwa mume ambaye ana mtoto nyumbani, ni vipi unaweza kufanya ili wewe na mke wako mkaishi pamoja bila kuleta tendo la kifo miongoni mwenyu ili mapenzi yenu yadumu.
Maana wadada wengi na vijana wetu wengi wanajikuta katika tendo la ndoa kwa sababu ya tamaa. Wengi Wanatamani kuwa kwenye ndoa na wanajikuta katika maisha ya kudanganyika na yule mwenye anawapoza ama anawatongoza. So utakuta mtu ameingia kwenye shida ambayo hakuwa ameipanga, anapata mtoto. So akipata mtoto anaficha yule mtoto, anakuta ni kama mtoto mwenyewe hakukubalika, maana yule aliyempatia mtoto pia hamtaki. Na huyu msichana pia mwenye kupata mtoto pia anajikuta amepata mtoto ambaye baba pia amemkataa. So unakuta huyu msichana anatamani huyu mtoto kama angekuwa hayuko ama afe, ili abaki vile alivyokuwa. So utakuta ni changamoto kati ya watu wawili. Mvulana pia hataki mtoto, hayuko tayari kuingia katika majukumu, na msichana pia amejikuta amepata mtoto na mtu asiyetaka yule mtoto. So wakati atapozwa na mwanaume wa pili, anaona ni vizuri adanganye. So unakuta wasichana wengi wanadanganya, wanasema mimi sitaki niseme nina mtoto. So anaingia katika mapenzi na mwanaume ambaye amemficha identity ya mtoto. Anamwambia mimi sina mtoto, hata nitoka shule juzi, nimekuwa Nairobi, bla bla, anampatia a page ambaye haijaandikwa mtoto. So wakati anaingia kwenye ndoa, anajikuta anapendwa na wameanza maisha, lakini hajamfichulia mtoto. So utakuta yule baba ataanza kujulishwa mtoto baadaye, baada ya wao kuendelea na pengine wamepata mtoto wa kwanza. So hatari iliyoko kubwa, na mimi nataka niseme hapa kwa TV, ni kwamba usijipendekeze kwa mwanaume kwa sababu unamuhitaji. Mtu anayekupenda akupende vile ulivyo, akupende na mwanao, akupende tu. Hata kama una watoto wawili watatu, umwambie mimi niko na mizigo, na kama unataka kunioa niko na mtoto nilipata na fulani. Usimfiche pia baba yake, maana mtoto pia anahitaji kujua baba yake. Nilipata mtoto wa kwanza na fulani, nilipata mtoto wa pili na fulani. Mwambie kila kitu, akikupenda amekupenda. Na mimi nataka niseme leo ya kwamba ukitaka kuoleka, jieleze. Jieleze, mimi niko hivi, ili mtu huyu kama ameamua kukuoa, akuoe tu ukweli, akuoe akijua niko na watoto. Jambo la pili, kuna shida hii ya wasichana wetu wanaofanya double dealing. Anataka huyu mwanaume kwa sababu ana magari, ana pesa, na anataka kuacha yule wa kwanza aliyekuwa amemuoa kwa sababu ni mchochole. Mchochole ni mtu asiye na kitu, maskini. Sasa tusiingie kwenye ndoa kwa sababu ya pesa ama kwa sababu ya prestige, ama mtu fulani ana uwezo ama yule wa kwanza hana uwezo. Mimi nina mtu ambaye amekuwa na mimi wakati fulani, alitaka bwana yake afanane na vile anataka. Sasa na ule bwana ikawa ni vigumu ajifanye kuwa tajiri. So akakuwa na wanaume wawili. You can imagine a woman having two men married to. It cannot work. Yeah, a man is supposed to have one wife and one wife to a one man. You cannot be married to two men. Huyu mwanamke aliyeoa watoto kwa sababu ya kutaka kubadilisha ndoa ni mjinga na ni muuaji na ni mhalifu, kwa sababu alitaka kujipendekeza kwa yule mwanaume. Maana mwanaume wa kwanza alikuwa mchochole, alikuwa maskini, na mwanaume aliyetaka kwenda kwake alikuwa ameweka masharti asikuje kwake na watoto. So anabidi auwe watoto ndiye aende kwa yule. Hata yule akikaakaa na yeye, pengine niseme anaweza pia kumkataa, ataishia wapi? So swala kuu ni kwamba ndoa si kitu cha pesa. Tusibadilishane maisha ya ndoa na pesa. Let marriage remain marriage. Whether we are poor, we remain poor, but we are married and happily staying.
Na mtazamaji, ni changamoto kwa sisi watoto wa kike. Kwa nini mimi nimuue mtoto wangu ili niishi na mume wangu, na kisha mume wangu hawezi kumuua mtoto wake mimi niishi na yeye? Akili kichwani. Na mie tena nitapumzika mpenzi mtazamaji, lakini nikirejea moja kwa moja tutakuwa tunapata taarifa yetu ya spoti.
Karibu tena. Klabu ya Shabana imemtambulisha kocha wa zamani wa Nzoia Sugar kama mmoja wa wakufunzi wao msimu ujao, huku mabadiliko zaidi yakifanywa katika idara ya ufundi. Na mpisha mwanahabari wetu Brian Ikolo na mengi zaidi kwa taarifa hiyo ya spoti.
Shabana FC imeimarisha kikosi chao cha ukufunzi kwa kumteua Godfrey almaarufu Solo Oduor kama msaidizi wa kocha na kuongeza utaalamu katika benchi ya ufundi ya Sammy Omollo Pamzo. Hatua hii imekuja baada ya klabu hiyo kuamua kumsajili upya Pamzo kama kocha mkuu wa msimu ujao kufuatia juhudi zake za kufanikiwa kupata hadhi yao ya ligi kuu msimu uliopita. Licha ya tetesi za awali kuhusu uwezekano wa kocha mpya, Shabana imeonyesha imani na uongozi wa Pamzo. Oduor anaingia kwenye jukumu lililokuwa likishikiliwa na George Owoko ambaye ameondoka baada ya kukaa kwa miezi 6. Kurejea kwa Oduor katika ukocha ni jukumu lake la kwanza tangu kipindi cha msukosuko akiwa na Nzoia Sugar, ambapo alifutwa kazi kutokana na msururu wa matokeo duni na baadaye mzozo kati ya shirikisho la soka la Kenya kuhusu kutolipwa mshahara mnamo Januari. Mbali na uteuzi wa Oduor, kumekuwa na mabadiliko mengine muhimu katika safu ya ukufunzi. Kocha wa utimamu wa mwili na hali Oscar Kambona ameondoka huku Timothy Ondeko akichukua nafasi yake. Beki wa zamani wa AFC Leopards Shichenje anaweza kucheza kwa mara ya kwanza katika klabu ya Vojvodina ya Uswidi baada ya kujumuisha katika kikosi cha timu hiyo kinachosafiri kwenda Amsterdam kumenyana na Ajax katika mechi ya kufuzu kwa ligi ya Europa. Beki huyo wa zamani wa AFC Leopards alijiunga na klabu hiyo kwa mkopo kutoka AIK mapema mwezi huu kutafuta muda wa kawaida wa kucheza baada ya kutatizika kuingia kwenye kikosi cha timu hiyo. Msimu uliopita alimaliza muda wake wa mkopo katika klabu ya KuPS FC mbali na klabu yake kuu kutoka AIK kwa mtindo, akipokea tuzo ya mchezaji chipukizi wa msimu.
Silva at last gives City the lead.
Na kwenye tetesi za uhamisho bara Ulaya ni kwamba Atletico Madrid wana imani kubwa ya kupata dili ya kumsaini kiungo wakati wa Chelsea na Uingereza Conor Gallagher mwenye umri wa miaka 24, huku Crystal Palace wanalenga kumnunua winga wa Marseille na Senegal Ismaila Sarr mwenye umri wa miaka 26. Inter Milan wanatumai kuwa harakati za Arsenal kumnunua mlinzi wa Bologna na Italia Riccardo Calafiori mwenye umri wa miaka 22 zitalazimisha kumuuza mlinzi wa Poland Jakub Kiwior mwenye umri wa miaka 24. Manchester United wanafikiria kumnunua kiungo wakati wa Denmark mwenye umri wa miaka 25 kutoka Sporting Lisbon. Kutoka kwenye meza ya spoti, langu jina ni Brian Ikologoli.
Na mtazamaji, moja kwa moja mie nazamia swali letu la siku hii leo, ambapo idara ya uhamiaji imetupilia mbali wasiwasi wa mashirika ya kiraia kuhusu vitambulisho vipya ambavyo utumizi wake unakamilika baada ya miaka 10. Je, unaunga mkono suala la kupata kitambulisho upya baada ya miaka 10? Wacha tupate baadhi ya hisia za wakazi wa Bungoma kabla mie sijajimwaya katika ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi niweze tu kusoma yale ambayo umetuandikia kuhusiana na swali letu la siku hii leo. Nam, nikiachana na hayo moja kwa moja mie ninajimwaga ama ninajimwaya katika ukurasa wetu wa Facebook ambapo swali lenyewe ni je, unaunga mkono swala la kupata kitambulisho upya baada ya miaka 10? Moja kwa moja nampata Hussein Romeo Omongala, anasema hapa serikali imepiga hatua nzuri tu, mataifa jirani pia yanafanya hivyo. Peter Sunday anasema hebu kwanza tuzingatie gharama za kutekeleza. Je, si hasara kubwa kwa taifa kufanya mambo kama hayo ambayo yanaweza kuepukika? Tusitazame nchi zingine kwanza. Pesa za kuunda vitambulisho vipya vya kitaifa kila baada ya miaka 10 angalau zingetumiwa hata ikiwa ni kulipa deni la kitaifa. Serikali izingatie kwanza masuala ya msingi yanayowahusu wananchi. Danson Simiyu anasema hapo serikali haiko sawa kwa sababu ukiapply ID inakaa karibu 6 months ndio ikuje. Na sasa hiyo mambo ya kurenew ID tuachie Tanzania na mataifa mengine. Humphrey Webby hatimaye anasema ni suala la busara kwa usalama. 1 kwa 100 ndio alama ambayo anatunuku serikali, yaani inamaanisha kuwa hayuko na serikali.
Hilo jambo halijamfurahisha. Na mtazamaji, kufikia hapo na kwa ujumbe wake Humphrey Webby, mimi natamatisha habari zetu awamu ya saa 2 usiku leo, ikiwa siku ya Alhamisi. Kesho ni siku ya Ijumaa, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nitakuwa nampisha Brian Ikolo aweze kukuletea taarifa zetu mwendo wa saa 7 mchana, kisha mwendo wa saa 2 usiku. Jumamosi pia atakuletea taarifa zetu, kisha siku ya Jumapili pia utakuwa unapokea taarifa zetu kwa uketo. Naitwa Nancy Chanji, Mola akiridhia tukutane tena ili niweze kuarifu, ila kwa sasa nakutakia usiku usiokuwa na usumbufu wowote.